Yetu bado ni changa. Kwa kawaida benki inapoanzishwa, na hii ni standard, ni kawaida, huwa inachukua miaka 3 mpaka 4 ku break even. Sisi imechukua kidogo muda zaidi ya miaka 3, na nafikiri miaka 5 na karibia 6. Kulikuwa kuna changamoto mbalimbali za uendeshaji na vitu kama hivyo, lakini hatutaki kurudi nyuma. Tulipofikia nafikiri ni pazuri. Tumekuwa tunapunguza hasara ambazo zilikuwa zinapatikana. Kwa mfano huko nyuma tulikuwa tunapata hasara za milioni 400 labda 500 kwa mwezi. Tumezishusha mpaka ilipofika Julai mwaka 2021 tuka break even. Kwa hiyo ndo kidogo kidogo tumeanza kutengeneza kijifaida kidogo sana. Kwa hiyo tunaendelea, na ningependa niwahamasishe walimu wetu. Unajua kabla benki hii walikuwa ni wateja wa mabenki mbalimbali, na wengine wakienda kwenye sehemu mbalimbali kupata mikopo ambayo sio sahihi. Sasa tungeomba walimu warudi nyumbani. Kama walimu ambao tunakaribia kwa kama 200,000, zaidi ya 250,000, wakirudi wote wakatumia benki yao, wakakopa kwenye benki yao, wakapitisha mishahara kwenye benki yao, wakaongeza shares, benki hii itafika mbali sana. Kwa tunawaomba walimu warudi nyumbani, watumie benki yao ambayo ni salama zaidi kuliko mikopo ambayo wanaenda kuifanya sehemu nyingine. Kikao cha leo kilikwenda vizuri. Kinakuwa kirefu kwa kawaida kwa sababu watu ni wengi, tunapata watu wakati mwingine 500, wakati mwingine 600. Leo sina hakika na idadi ya leo, lakini najua kwa Mbeya mwaka jana tulipata watu 600 kama na nusu hivi ambao walihudhuria kikao. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mtu akitaka kuongea kikao kinakuwa ni kirefu kidogo. Lakini kwa ujumla naweza nikasema kilikwenda vizuri. Kulikuwa tu kuna ajenda moja au mbili ambazo zilikuwa ni ngumu kidogo, ambazo zilikuwa zina hisia na hamasa za kuhusu wajumbe pendekezo kutoka katika chama cha TTU. Lakini nashukuru mwishowe tumepata mwafaka na tumetengeneza resolution na tutaendelea na maamuzi ambayo tumekubaliana hapa.
Commercial Bank ni benki changa, lakini kwa pamoja na uchanga wake imewezesha mambo mengi kwa wateja wake, hasa hasa wakiwemo walimu. Katika mikopo, kwa mwalimu mara nyingi anaishi kwa mikopo, hiyo sio siri. Kwa hiyo ile benki imezingatia sana matatizo ya walimu, kama kukopesha ada chapchapu, mikopo ya kawaida ya ujenzi na mambo mengine kadha wa kadha, na ni mengi, ina faida nyingi. Ila tu nitoe wito, kuna baadhi ya watu ambao hawana uvumilivu kwenye taasisi kama hizi. Kama nilivyosema awali, benki ya Mwalimu bado ni changa. Ikikwama kidogo, mwezi mmoja umekosa mshahara kwa wakati, basi unataka kuhama sehemu nyingine uipige vita si nini, kumbe sivyo. Tukivumilia kwa pamoja, tutaijenga benki hii, itakuwa tulivu, itakuwa yenye manufaa kwetu sana kuliko benki zingine ambazo tunadhani kwamba ndio kuna urahisi. Kwa maoni yangu, nawakaribisha wengine wote ambao hawajajiunga na benki yetu wajiunge nasi, tuwe wengi, kwani wingi unatusaidia kuinuka. Iko tabia ya kupata mkopo ya haraka haraka bila kujali kwamba kuna madhara gani. Kuna mikopo ya mikopo umiza ile, mnakwenda kuweka kikadi cha benki, alafu anakupa shilingi milioni 1, analipa ndani ya miezi 6, kadi iko kwake, na mbaya sana unampa na namba ya siri, alafu wana draw wenyewe wanakata hela yao, inabaki na kuwekea ndio kuchukua kama mtoto wao, wanakutunzia kama wewe ndio mtoto. Sasa ile tuachane nayo, turudi kwenye taasisi kama hii ambayo ina watu wanajitambua na hawana uroho wa utajiri, wanaonyesha huduma kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria za fedha.
Kujifunza faida za benki ya Mwalimu, hasara za benki ya Mwalimu au changamoto za benki ya Mwalimu. Lakini kwa kweli niseme tangu nimeifahamu benki ya Mwalimu imenisaidia mambo mengi. Kwa mfano mimi mwalimu, kuna inapoanza kwa mwezi wa kwanza, mara nyingi watoto tunapeleka shule, kuna kitu kinaitwa ada chap chap. Nimepata hilo faida kupitia benki ya Mwalimu. Kuna mikopo ambayo ilikuwa tunaikopa watumishi au walimu kwenye vibanda umiza. Mfano hapa Dodoma kuna kampuni yetu si Zanzibar, si Ligonga, si kitu gani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana benki ya Mwalimu imenitoa mpaka sasa hivi, yani huko siendi tena. Kwa maana mikopo yote tukitaka, tuna shida ada chap chap, tunatumia benki ya Mwalimu.
Nimekuja kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa hisa. Tunashukuru uongozi wa benki, kwa kweli hisa benki inaenda vizuri. Benki yetu sasa hivi inatoa huduma zote, Walimu wanapitishia mishahara, wanachukua mikopo ya bei nafuu, ya riba nafuu, na pia huduma zingine zinatolewa. Kwa hiyo kwa ujumla benki yetu inaenda vizuri. Nitoe tu wito kwa walimu wengine ambao wanakopa kwenye taasisi zenye riba kubwa, waache waje kwenye benki yao, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwa ajili ya mwalimu.